Umejikuta umetembelea, tunahitaji ukawa wima na tuambie jina na mahali ulipotoka. Karibu sana.
Wa nyumbani. Lakini juzi ile nilikuwa niko mgeni, sababu nilikuwa siaingizana nyumbani. Napenda kuwajulisha kama mimi ni mtu naishi ngambo ya Oriental kwa Zaire, na ikiwa nimebatizwa hapa, nimekuwa mtoto wa nyumbani, lakini siku kidogo niko narudi tena kwa Zaire, na hii mzigo ambayo Mungu atanitweka lazima nitaitumikisha nikiwa kwa Oriental.
Mwimbe nyumbani. Amen. Piga makofi mazuri. Amen. Amen.
Kama ni mhubiri tangu mbele tangia mtoto yangu hapa, kuna mtu anaweza shuhudia, ni mzee Matayo, na njo mwenye ameniingiza katika nyumba hii.
Amen.
Na wakati nimefanya mahubiri yangu, ni yeye aliweza kuniuzia chombo cha kwanza cha kufanya nacho mahubiri ambao tunaita megaphone. Ni yeye aliniuzia ya kwanza yenyewe nilianza kufanya nacho.
Amen. Mungu akubariki.
Ndio hivi siku yangu ya kuondoka nitaweza kulagana na kanisa kama nimeondoka, munipe mibaraka ambao nitaenda tumika nayo
Amen. Hiyo ni kweli.
Kambale Timotheo, mtoto ya Paulo. Unajua kama Timotheo alikuwa mtoto ya Paulo katika imani.
Amen. Amen. Kwa hiyo
Jina la Bwana wetu libarikiwe. Kwa majina inaitika kwa jina la Mbusa Mangolopa Petro. Ilimpendeza Mungu na mimi vile vile iliweza kunipendeza niweze kukanyaga pahali pake patakatifu. Tunasema jina lake lipewe sifa.
Amen.
Ninatokea Ndosho, nasema Mungu awabariki.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Minani Chimana Albert, natokea Bukavu, nashiriki kanisa la 5e Ciel pa Philadelphia Bukavu, na niko mwombaji pale Bukavu.
Amen.
Na mimi nawaza kama wazazi yangu wote, mama yangu na belsere yangu wanahudumia humu, wote wanaingiaka humu, sote mimi ndio mnabakiaka Bukavu, na mimi nilifurahi kushiriki pamoja na nyie kwa siku ya leo.
Amen. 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 Tuchapie Yesu makofi tena.
Jina la Esperance Songo, mimi natokea ku CFCA Virunga. Nilijisikia ningekusanyika hapa pamoja na nyinyi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitika kwa jina la Rachel. Siko mgeni, niko mtoto wa nyumba. Juu mtu mwaliingia mkanisa ya Bwana haiko mgeni, ni mtoto wa pale. Mimi natokea Ndosho ku Eglise Independant Muungano. Mungu awabariki.
Amen.
Naitwa kwa jina la Eric, natokea Kabutembo. Joel ndio alinifikisha huko.
Amen. Mungu aendelee kubariki sana. Mungu aendelee kubariki.
Mungu.
Jambo sana.
Mimi naitwa Mama Esther, mimi natokea mgini wa Lubumbashi. Niko hapa karibu. Sasa nilisukumwa na Mungu. Depuis nilikuya hadi leo mpaka na siku nitarudia, nitaendelea kuabudu hapa.
Amen. Mungu akubariki mama. Tusema amen. Naambia mashemasi kwa sababu tumejikuta watoto watakuwa nje. Tunaongea kama lazima mchunge wale watoto. Shemasi mwakujia chini yulu kwa nje ya kutoka hapa itatusaidia sana. Na mnapoona watu wazima, mtoto mwenyewe hawezi jua neno, mnamweka pale, watandikie bashi, itakuwa ni vizuri, na ingine tubatilie baridi. Mungu angaze kanisa letu katika jina la Yesu. Amen. Acha.
Basi tunaendelea na nyimbo za waimbaji kama vile tulitembea, na itakuwa ni vizuri. Karibu kwa haraka.
Mlango wa kondoo itakuwa imemalizisha. Karibu sana, karibu, karibu.
Simame tuachie watu nje. Kuna nguvu famille chrétienne, mlango wa kondoo, msimame mwingie hata mviti hapa. Wamoa wanaweza ikala hapa mviti.
Na kuonekana hapa ni kwa ajili yako, si kwa ajili ya mwingine, lakini ni kwa ajili yako. Na usiangalie aliye pembeni yako, lakini umwangalie Mungu. Tumeyaona kuna kitu Mungu atayafanya katika saa hizi. Nahitaji ukae kimya kama hauna Biblia, ukawa umeyatazama aliye pembeni. Wapendwa katika Bwana, hii ni wakati wa kusikia katika jina la Yesu.
Wafalme wa Kwanza 18:17 hadi 41. Na ilikuwa wakati Ahaba alipoona Eliya, Ahaba alimwambia, ni wewe mwenye kutaabisha Israeli? Naye alijibu, si mimi mwenye kutaabisha Israeli, lakini ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa sababu umeacha amri za Bwana nawe umefuata Baali.
Umeacha amri za Bwana, nawe kaka yangu wa mfamie yangu umefuata Baali. Twende.
Basi sasa tuma kunikusanyia Israeli wote katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 wenye kula chakula kwa meza ya Yezebeli.
Nyoko na kula kuchakula kumeza Yezebeli.
Basi Ahaba
Kusanya manabii pamoja
hata mlima wa Karmeli.
Aha.
Naye Eliya alikaribia watu wote akasema, Hata wakati gani mutasitasita
Akasema nini? Hata wakati gani mnaweza kuwa mmesita sita?
katikati ya mawazo mawili? Kama Bwana ni Mungu, mumufuate, lakini kama Baali ni Mungu, basi mufuate yeye.
Kama Bwana ni Mungu, mumfuate.
Nao watu hawakumjibu neno.
Nao watu hawakumjibu neno.
Kisha Eliya aliwaambia watu,
Kisha Eliya akawaambia watu, mimi nimebaki peke yangu.
mimi nimebaki mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Ndiyo,
Kwa sababu hii tupewe ng'ombe wawili,
tupewe ng'ombe wawili,
wao wajichagulie ng'ombe mmoja,
bajichagulie ng'ombe mmoja,
wamkate vipande vipande
wamkate vipande vipande.
na kumweka juu ya kuni, lakini wasitie moto chini.
Lakini wasitie moto chini.
Nami nitatengeneza ng'ombe ya pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu,
Muombe kwa jina la Mungu wenu,
nami nitaomba kwa jina la Bwana.
nami nitaomba kwa jina la Bwana,
Na Mungu yule anayejibu kwa moto,
na Bwana yule anayejibu kwa moto ndiye Mungu.
yeye ndiye Mungu. Na watu wote walijibu wakasema, maneno haya ni mazuri.
Wote wakajua, akasema ni maneno haya ni mazuri.
Naye Eliya aliwaambia manabii wa Baali, mjichagulie ng'ombe mmoja na kumtengeneza kwanza, kwa kuwa ninyi ni wengi, na mwite jina la Mungu wenu, lakini msitie moto chini.
Aliwaambia manabii wa Baali, mjichagulie ng'ombe mmoja, mutengeneze kwanza, kwa saa nyinyi wengi. Ndiyo, amina.
Wakatoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaitia jina la Baali,
Tusikie.
lakini sauti haikuwa wala mwenye kujibu.
Okay.
Nao walirukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Wakarukaruka juu ya madhabahu waliyofanya ni Mungu.
Hakose anafikiri maneno,
Wakati anafikiri maneno, wala ametoka, wala anasafiri, wala Mungu wenu amelala, lazima amshwe.
au ametoka, au anasafiri, au akose amelala, lazima aamshwe. Wakapaza sauti sana, wakajikatakata na ilikuwa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata saa ya kutoa sadaka
Wakapaza sauti sana. Ilipopita wakatabiri wakati wa kutoa sadaka madhabahu yao ya magharibi,
ya magharibi, lakini sauti haikuwa wala mwenye kujibu wala mwenye kuangalia.
wala mwenye kujibu wala mwenye kuangalia.
Kisha Eliya aliwaambia watu wote, munikaribie mimi.
Aliwaambia nini Rwanda? Munikaribie mimi.
Watu wote wakamkaribia.
Watu wote wakamkaribia.
Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyobomolewa.
Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyobomolewa.
Eliya akatoa mawe 12 kama hesabu ya makabila ya wana wa Yakobo,
Akatoa mawe 12 kama hesabu ya wana wa kabila ya Israeli,
kwa neno la Bwana lililomfikia kusema, jina lako litakuwa Israeli.
Akasema nini? Jina lako litakuwa Israeli.
Naye alijenga madhabahu kwa mawe haya katika jina la Bwana,
Alijenga madhabahu kwa mawe haya,
akachimba mfereji
akachimba mfereji,
kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu.
twende, ya kuvuruga madhabahu,
Ukizunguka madhabahu.
ikizunguka madhabahu.
Kisha akatandika kuni, akakata yule ng'ombe vipande vipande, akamweka juu ya kuni.
Ongea. Akamuweka juu ya kuni.
Naye alisema, jazeni mapipa mane ya maji
Alisema nini? Mjaze mapipa mane ya mawe, muimwange juu ya sadaka.
na kuyamwanga juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni.
Okay, juu ya kuni.
Akasema, fanyeni mara ya pili.
Akisema nini? Mfanye tena mara ya pili.
Wakafanya mara ya pili.
Wakafanya mara ya pili.
Akasema, fanyeni mara ya tatu.
Akasema fanyeni mara ya pili.
Wakafanya mara ya tatu. Na maji yaliteremka pembeni ya madhabahu, akajaza mfereji maji vile vile. Na ilikuwa wakati wa kutoa sadaka ya magharibi,
Wakati walipofika kwa wakati ya kutoa sadaka magharibi,
Eliya nabii alikaribia,
Eliya nabii alikaribia, akasema, Ee Bwana Mungu wa Abrahamu, wa Isaka, wa Israeli, ijulikane leo, ijulikane kama wewe ni Mungu wa Israeli, na kama mimi ni mtumishi wako, na kama nimefanya mambo haya yote.
akasema, Ee Bwana Mungu wa Abrahamu, wa Isaka, wa Israeli, ijulikane leo ya kuwa wewe ni Mungu wa Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako, kwa neno lako. Unisikie ee Bwana, unisikie kusudi watu hawa wapate kujua ya kuwa wewe Bwana,
Unisikie Bwana, wajue kama wewe ni Bwana,
ya kuwa wewe umegeuza mioyo yao wakurudie.
Pale pale moto wa Bwana ulishuka
Moto wa Bwana ikashuka
ukateketeza sadaka ya kuteketezwa
ikateketeza sadaka hiyo
na kuni na mawe na mavumbi, ukaramba maji yaliyokuwa ndani ya mfereji.
na mawe na mavumbi yote,
Na wakati watu wote walipoona, wakaanguka kifudifudi, wakasema.
wote wakaanguka kifudifudi.
Eliya aliwaambia, kamateni manabii wa Baali, msiache hata mmoja kukimbia. Wakawakamata, na Eliya aliwateremsha hata kijito cha Kisoni, akawaua kule. 41. Naye Eliya alimwambia Ahaba,
Akaambia ndugu yake, aliwaambia katika hali za madhabahu mabaya. Akaambia ndugu yake mwenyewe aliwapeleka madhabahu mabaya, wanamwita Ahabu aliyeoa Yezebeli. Akasema ni panda, kula, kunywa,
panda, kula, kunywa, kwa sababu kuna sauti ya mvula tele.
kuna sauti mvula tele. Amen. Acha, kuna lingine neno haujakaa. Mama, nisikie kwa hili neno la kwako, nisikie tu jinsi unapoluma na bado kuna pona. Soma kitabu kile cha Luka 11 2:27. Kuna kitu nasema cha mama walionionyesha hapa.
Luka 11:27 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Ilikuwa aliposema maneno haya, mwanamke mmoja katika makutano
Mwanamke mmoja katika makutano akasema nini?
akapaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa
Akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na maziwa uliyokunyonya.
na maziwa uliyonyonya.
Amen. Ikala, nimeona umechoka. Ikala. Na nilikwambia kwamba agano linaanza na watu wawili, wala inaweza anza na kundi. Hiyo ndio inaanza agano. Na kila agano lolote linapoanza linaanza na maneno, nikaongea, linaanza na mazungumzo. Kila agano inaanza na mazungumzo. Kuna namna mbili za agano, kuna agano ya kimapepo na agano ya kimungu. Na agano la kimungu aliyelianzisha na akaliweka banamwita Ibrahim. Ndio maana ukisikia Eliya yuko anajitapa, analalamika, anasema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaac, Mungu wa Yakobo. Kwa sababu agano aliyoikala ndani ya kupambana katika hali ya agano ya kifamilia lazima iwe agano yenye imeikala katika Mungu aliye hai, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Tukaongea kwamba agano lazima lionekanamo kufuatilia, na hakuna agano litakalosimama bila madhabahu, na hakuna madhabahu bila sadaka. Ukisikia kuna wenyewe wamejenga madhabahu, maana yake wameweka na sadaka. Niliongea nikasema maneno mingi. Haleluya, tuseme tena amen. Agano ni kitu, kuna mara kuna agano nzuri na agano mbaya, na watu wengi katika dunia unaweza muona anasimama, anatembea, anavala kama vile anavaa, lakini kwa kweli agano alionayo ni mbaya. Agano linaweza kuletwa na mama wala baba, na agano lililo nzito sana ni agano baba anaweza kuleta, kwa sababu ndani yake mnasimama damu yako inaelekea kwa upande wako. Nikaona kuna zingine agano tunaweza kupata kutokea kwa mama. Yesu alipokuwa akifundisha hekaluni kila fasi, na alikuwa anaongea namna gani kama pepo inaweza ikamtoka mtu, inaweza kutoka inaenda. Na kama umesema umefanya agano na Mungu aliye hai, badala ya kufanya agano na Mungu aliye hai, badala pepo na sipo maji na Ya kukaa. Neno la kwanza inafanya ina mmoja akisikilia habari Yesu anayozisema. Mfano, tunaweza ukafanya agano na Mungu aliye hai. Usipofanya kufuatilia katika agano, huyo mpepo wa familia kwenu agano anaweza tena akarudi kabisa, na ikiwa atarudi anakuja na anachukua nyingine sawa, aliye mbaya kule huyo alikuwa ndani yako, na ikiwa amerudi wewe utakuwa mbaya kuliko wewe. Mama akasimama mkutano Muisraeli kuzaa na matiti ulionyonya. Maana yake mama alifahamu ya kwamba ndani ya tumbo la mama mnatoka mtu. Mnapokuwa mtu anabakia miezi 9. Kuna kitofu kinaunganika mtoto na mama, na mtoto akawa anajipumulia ndani. Haleluya. Sasa kama vile mama anapumulia kitofu, mtoto anapumulia kitofu cha mama yake. Badala ya pale mtoto anakulia na mwaile kitofu. Badala ya hapo mtoto anao amezalika. Badala ya kuzalika kwa mtoto, ile kitofu kinateremkaka kwa mtoto, anaunganisha na mama. Ukacha mtu akakata. Badala ya kukata akafunga kidogo. Nana alikata kitofu kwa mama yako na wewe? Unaweza ikala ukafuatilia, kumbe ulikala kama agano zamani, wewe usipojua. Badala wanapokata kunafanya siku 4 wala 5, kitofu kikatoka kikawa kimeanguka. Badala kitofu kutoka, unaweza sikia wazee wa baba wa mama waliozaa mtoto wakamwambia, kitofu umeweka wapi? Tupe kitofu, tupe kitofu ya mtoto, tupe kitofu. Kitofu iko wapi? Mpaka wazazi wakafanya ubishi kutangia mpaka magharibi, mpaka wanaomba kitofu. Badala ya pale pakipewa kitofu yenyewe, banapewa bana mazao banakiweka kwa ya kwanza, bakatafuta kaburi ya watate tate kya kwako walikiweka wapi? Hiyo kitofu kinapokatika, ukasikia baba mama waliyekuzana kuja kuomba kitofu, uliza cha watoto wako alikibeba wapi na kiko wapi? Badala kitofu panaweza kiweka kwa ile kaburi ya wazazi wa zamani, wala wanakamata kitofu. Unajua kuna nyumba za misongi mule ndani muna yenyeko sawa, miti yote inaunganikaka pale. Sitaelewa ile miti inaunganikaka pale, wanaweza kusema namna gani? Wanakamata hiyo kitofu wanaenda kuweka hapo. Wasipofanya hivyo, wanatafuta shina la mgomba, wanakata shina la mgomba chini, na hakuna madhabahu watakaojenga bila kuongea, bila kusema. Badala wala wanaweka chini ya shina ya mgomba, kama vile mafiga wanachimba pale katikati makaziki. Niko nauliza, yawezekana mama yako alikuja kuomba vitofu ya mtoto na cha kwako na wewe haujui kilienda wapi. Mwanamke wa Israeli aliyejua, mama aliyetunza, anaelea tumbo, aliona kama ndakalalamika, heri tumbo lilokuzaa. Aliona kwa tumbo lilotoka Yesu hamna laana. Alipochunguza vizuri, akaona kwa lile tumbo Bwana hakuja kwa laana. Akaangalia kitofu chake kilianguka mahali wachungaji walipo. Oh, haleluya! Kya kwako kilianguka wapi? Kya Yesu kikaanguka Bethlehemu, katika hori la ng'ombe, mahali wachungaji walipo. Wewe kya kwako Bwana kimeanguka wapi? Mpaka ukalia leo, ukachuruza hakuna kuendelea, ukaolewa, ukakutana Bwana amekuwa kama vile mpanga, Bwana anakukataa, mtendo la ndoa anakukataa, ukipiga mkana anakukataa. Angalia Mungu anapofanya agano anafanya na wateule. Maana yake kitu kinaweza kutosha pa. Lazima ujenge agano kipekee itakayoweza kutosha mwaima sababu ya kitofu chako wala masababu familia yako ilijenga. Ukiziacha sadaka kwa Mungu ali hai bila mashaka kabisa, ukikataa kuziacha unaishi maskini. Ukikataa kuweka sadaka kwa madhabahu ya Mungu ali hai, yale baba yako na mama yako wakaijenga ikingali nyuma yako. Usije ukamlaumu pasta, usimwalimu wenzenu wa kazi, ukaona umeingia mkazi ukashambuliwa. Ni madhabahu ya kwenu ndio inatuma wanakushambulia. Mpaka ukaandika mademandi, ukajiuliza ni nini ukakosa. Haleluya, haleluya. Bwana, maneno haya Mungu akusaidie. Kitu kinachotuma mtu anaitwa mteule kwa sababu umefanya agano na kila aliye mteule, maanake anafuatilia kinachokufikisha mteule. Lazima uogope dhambi, lazima uamini Kristo na Mwokozi wa maisha. Badala ya pale Bwana anapoangalia mredara ya madhabahu yake, akikutana sadaka zako haziko, wewe una shida kabisa. Miaka 20 hiyo haiwezi kusaidia. Nyimbo hazitakusaidia kuleta utajiri na kukuletea amani katika ndoa yako. Kila mtu anaitwa mteule ni mtu ule mwenye amejitahidi kufahamu mambo kama na hii na kufundisha. Badala ya pale unaogopa dhambi ukampenda Mungu, badala ukaziacha sadaka ndani ya madhabahu, badala pale Mungu anakuambia uko mteule, mpaka wanakuita huyu ni mtakatifu. Miaka 3-4 mwenye atajenga katedrali lazima aitwe mtakatifu. Usije ukawaza kwamba hakuna madhabahu bila kuendelea. Zaburi 89:3-4 nasoma mingi na kupitisha kwa shairi, badala niguse familia za kwetu nikaziweke madhabahu ya Mungu aliye hai, na Mungu amenipa ile mamlaka, najua. Twende tu Zaburi. Na anaweza akakupenda lakini hawezi kutosha kulaani. Anaweza kupenda ni mama ni baba, na ndio yeye aliingiza laana akashindwa kutosha kwako. Sogea yule anayekupenda. Kuna mmoja anayetupenda Bwana, wanamuita Yesu aliye hai. Ukimpenda anakutosha chini, ukimpenda anakuinua, akikupenda hawezi kupata sheki. Penda yule anayekupenda. Anayekupenda ni Mungu pekee. Mtu anaweza kupenda saizi, kesho anakuacha. Mtu anaweza kufurahi saizi, kesho anakulumiza. Lakini yeyote aliye mwagano anajua mwenyewe anapenda, anapenda Mungu aliye hai, na akimpenda atamfikisha mipaka. Haleluya! Watu wengi wamependa, wamependa. Ile kitu kikusumbua mwenyewe anapendaka ni Mungu. Badala ya kupenda Mungu unajenga madhabahu. Badala ya madhabahu hakuna madhabahu bila sadaka. Unakamata sadaka yako unaishika, unaibeba madhabahu bila oga, bila mashaka, bila kulazimishwa, bila kusukumwa, bila kuambia njoo funguliwe fanya hivi. Kwa akili zako na kile yote aliye mazao mabaya hawezi jisahau. Ya kwanza utalota vibaya, kosa kizunguzungu katika maisha yako, kwa maana akili zako hazisimame katika agano ya kutulia. Roho ya mahangaiko ndio kuolewa na Bwana aliye na roho ya mahangaiko, hajajua ya kwamba agano anapaswa kulifanya na Mungu aliye hai. Akawa kingali na maagano ya mafamilia, akingali na maagano, unaweza kuwa pastor kabisa na hujakataka maagano, na badala kama hujakata maagano kuna shida kingali nyuma yako. Lakini wanafanya Amen.
Tuendelee. Nimeapa kwa Daudi mtumishi wangu,
Nimeleta kwa Daudi mtumishi wangu,
nitasimamisha wazao wako milele.
nitasimamisha. Hakuna mwenye anaweza simamisha uzao wako milele, hata president wa nchi awe mtu yoyote mwenye anaweza kufanya naye agano ni Mungu, sababu yeye wakati yoyote atataka Mungu atakuheshimisha. Hapa kwenye huko kenye kinakusumbua, Wakristo wengi wanadanganya. Hakuna siku nenda kwa mfumo ukitembea kwa machamu mpe atakutupia majani, lazima utembee mfuraha, na baadaye ile mate yako inaenda fasi usiyozijua. Kama kuna bwana yako, kuna bibi yako, muulize unazoeana na nani? Mwaka hii uko unatembea na nani na utaenda na nani? Usipofahamu kile kitu, unaweza bwanako akazoea mtu na akamshika, badala ya pale ukaone madhabahu mabaya ikamwambukia.
Na
Agano ya mtu na mtu mnahitajika faida. Maana yake nataka kuelezea dada, haupaswi kufanya kuzoeana mtu, mnashirikiana, mnafanya agano bila faida, na Mungu naye anayetaka kufanya agano wewe hawezi kuacha bila kitu. Na Kenya anakupatiaka kurithi, na Kenya anakurithisha. Kwamba ukafikiri ya kwamba sababu umefanya agano na Mungu kawaza kama atakuletea faranga asubuhi. No, atakupa akili saa hizi. Asubuhi unatumikisha akili, Mungu anakusaidia. Bwana asifiwe sana. Agano ya mtu na mtu mnahitajika faida. Wewe banani wewe unafanyaga na Mungu? Banani uko unaungana nao? Watu gani? Ni kizazi gani? Ni kizazi cha namna gani umeshirikiana naye? Nimeona umeokoka na umeikala kanisani, naona umeikala na unatulia. Ninakwambia kwamba hakuna agano yenye haina kwa faida. Agano ikikosa faida haiko agano. Hata nikikuzoea, sina lazima kuzoea wewe sababu uko wewe. Na kuzoea sababu kuna kitu utanisaidia. Na msipotembea ile hakutakuwa Wakristo wazuri. Unasema mtu cha agano kusengenya. Utoke maagano ya kimasikini, utoke maagano ya kukataliwa. Atakana kuletea kabisa vitu vyenye haviwezi kusaidia maisha. Tafuta mtu, agano na mtu mwenzako, lazima mwe faida. Faida ikikosekana, wengine wanakuwa wachawi, mnaishi na umaskini na mko mnatembea vibaya. Kinacholeta umaskini sana majaribu ni kusengenya. Na ile agano nikiona mwenyewe kwa nini mkimbia? Sababu hiyo agano ni mbaya. Samueli wa kwanza 18:3 mpaka hii.
Samueli wa kwanza 18. Fanya mapatano,
Yonathani na Daudi wakafanya mapatano.
kwa kuwa alimpenda kama nafsi yake mwenyewe.
Yeye alimpenda kama vile nafsi yake.
Yonathani aliondosha vazi alilolivaa.
Aliondosha vazi, wao wanakuletea kani? Au wengine unazoeka nao, mnafanya agano mbaya yenye hailete faida. Wewe anakupatia kani? Anasema nataka Mungu akuletee watu wa muhimu kama Yonathani maisha yako. Katika agano hakuna agano linalosimama bure. Yonathani anavitosha, ameelewa faida kama Yonathani, mtu mwenye kichwa kinaambia. Na wewe ukiungana na Mungu, haungani na Mungu na kucheka. Ungana na Mungu, ungana naye katika kumpa akufaidika, anapokufaidikako anakufaidisha. Ona juzi balikamata pembe la mafuta balimwagia kichwa, akasema ah, huyu ni mtu. Badala ile pembe yeye aliona ilikatala Yonathani, ikakatala shamba. Alipo akasikia fununu ya kwamba huyo mwanaume anako mafuta, hawazoeke mtu sana mtu, sababu mafuta iliyo Haleluya, haleluya. Ukizoea mafuta, usipoachilia kwa vazi, kwa ajili yako pinde na upanga, ukiachilia kwa mafuta maneno, unapata cha mtema. Daudi, kwa nini Yonathani atoshe nguo yake? Kwa nini asitoshe? Amefahamu mafuta yaliyo Daudi. Elikamata jenerali, elikatala macho, ekaitika mshumba mwingere mwenye hana akili. Mafuta ya Bwana hayangalie kila kitu, inaangalia wateule na watu walio tayari. Njoni nakwambia, mafuta ya mchana wa leo lazima mwandike kwa familia yako. Mimi nilipookoka jinsi unaniona hapa, uliza kila mtu hapa, hawezi sikia ninaikana na mtu niko nasema hatunifanye nini, hatunishike kisu, siwezi. Ninaweza kutia mwana kwambia ile tuache, lakini hawezi sikia nasema nikakaa, nikaweka kikao, nikatulia mule ndani, mafuta ya Bwana inatembea. Amen. Ndio maana hapa kwenye huko usichokawaza. Sijaelewa alinyonya alisema mtumbo walitoka mtumbo gani? Sijui ulinyonya titi gani? Sasa watu walinyonya titi libaya kuikalia mtu ang'ombe kitu. Kusema lile analolitaka haing'ombe kitu. Bwana sasa mama yako na walipomnyonya ukawaza umeendelea. Acha nikwambie, nimeona Daudi kama mtumishi wa Bwana. Soma 20 Wafalme wa Kwanza 2 19 16 mpaka 17. Nisomee.
Wafalme wa Kwanza. Bwana atayaomba kwa mikono ya adui za Daudi.
Bwana atayaomba kwa mikono ya adui za Daudi,
Yonathani akaapiza Daudi tena
akamlapiza tena
kwa sababu ya mapendo aliyokuwa nayo kwake, kwa maana alimpenda kama nafsi yake mwenyewe.
Amen. Hakuna agano bila kulapishana. Na mkianza vilapo, baba akafanya kilapo, msiende mbali. Baba, ukija tu madhabahu kama na hii, zitakuwa vitu vitakuwa shida, mambo yatakuwa ni mazito. Wakalapishana. Hakuna agano bila kulapa. Ulimwengu wa giza na siri kubwa yenye hamwezi jua, na lazima upate kuelewa kwamba ulimwengu wa giza kwenda tembea, shabaha yake itafute watu wenye hawako mwagano la Mungu, na kila aliye mwagano hawezi msahau, hawezi mkosa kumjua. Utamwona kwa matendo yake, utamwona kwa mazungumzo yake, utamwona kwa masemi yake. Mtu aliye na agano anaweza sarauliwa sana, mwisho Mungu anamletea heshima. Amen. Kenye kitakusumbua, yenye naweza kunikwaza kwa sababu wa watu hauna agano na Mungu. Hata leo wanakuchamba, hata leo wanakutukana, hata leo wanakuona kama una valeur. Ninaelewa ya kwamba kama unaweza kuwa umeikala mwagano na Mungu aliye hai, sijaogopa, kwa sababu wenye agano wanaweza chambiwa, wanaweza sengenyewa, wanaweza shutumiwa. Badala ya kushutumiwa bana, agano anapata heshima tu. Kuteswa kwako, kusema kwako, Bartimayo kuinukia, watu kusema, kuongelea mabaya sio shida. Shida yenye niko nayo na wewe, esko kwa mwagano la Mungu. Na agano la Mungu abalingiake ndani na mikono wazi, wanaingia mwagano na sadaka. Nilikwambia kwamba ukianza jenga nyumba, unaanza fondation, mwenjo mtajenga. Unakuja, hawezi ukaanza fondation naendelea, na kuna wachungaji na wengine ushindwe kuwaambia waende wakubeba. Unafika kuletu, Inabidi unasema, unaweka, unajenga madhabahu, una mwanga manjanja makali na vitu vingine unabariki. Ndio maana unakutanaka watu wanapoendelea sana, kuna vitu jamaa haikuweza pata kweli, lakini kwa neema kuwa Mungu anakupa. Kama Mungu amekupa, usipovijua kuvijengea agano, sababu agano ni kufuatilia. Unafuatilia na watu wake mwagano kitu kenye hakina maana. Mwagano la Mungu kitaka ingia ndani, utatoa kitu cha vale kenye kinaweza kutisha, sababu bachao na walozi balitoa kizazi chenu msiishi maisha mazuri, badala ya pale basika yako basiolee vizuri, basishe kunyumba nyi wote mwa mburumburu, badala ya pale unaleta safra madhabahu ile haita ni makosa. Ukisoma Mwanzo 21, 41, 43, jaribu kusoma mbio Rwanda, nisomee pale.
Mwanzo 41:43 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Akampandisha kwa gari la pili alilo nalo.
Akampandisha kwa gari la pili alilokuwa nalo. Unajua ni nani yule? Madhabahu ya Yakobo ilikuwa ni mazao mabaya. Yakobo alikuwa na watoto wake 12, lakini akaona ndani ya watoto yake hakuna mwenye anaweza beba madhabahu. Akaona mtoto mmoja wanamuita Yusufu, akamshoneshea kanzu. Si kwa sababu hakuona Yuda wala hakuona wengine, wote walikuwa pale, lakini alipoangalia akaona watoto hakuna mwenye anamerite kanzu, kwa sababu wote ile 11 bamingi walikuwa bamwizi, bafole, watu wakupenda furaha. Ya pili, watoto wa Yakobo walikuwa watu wa wivu. Watoto wa Yakobo walikuwa wauaji na waongo. Ndio maana kama Yakobo anaangalia watoto, anatazama, anaangalia Rubeni hapana, akaangalia mwingine akasema hapana, akaenda akakamata kale kamwisho akashoneshea kanzu. Badala ya kumshoneshea kanzu, bandugu yake wakafadhaika. Hawezi ukalota ndoto. Nikwambia, ili mtu ape awe mtu wa maagano, mtu wa agano lazima awe mtu wa ndoto na maono. Ukimaliza kuingia maagano, bakikuima ndoto, bakikuima maono, ile agano haitapata valeur. Kenye kitatuma agano inapata valeur, lazima ulote ndoto na upate maono. Na ukimaliza kupata maono ndani ya maisha yako, watu hawatakuacha. Hata toka nitoke hawatakuacha. Marafiki hawatakuacha. Wenye ulikomana nao hawatakuacha. Watakushambulia, lakini naye mafuta yaliyo juu yake yatafanya kazi. Haleluya, haleluya. Ndio maana ninakuonyesha Yusufu akalota ndoto, na ndoto aliyoilota akalota bandugu yake bako na miganda inazunguka, lakini mganda wake uko katikati. Badala mganda wake zile za banzao zikaonekana. Wao wenyewe wakaanza tabiri juu ya mganda ya Yusufu. Nikasema ya kwamba wale maadui, wale wenyewe wakuwa nakutakia mabaya, wataanza tabiri baraka zako kabla hujazifika. Ndio maana nasema tena, tabiri tena vyenye wako wanasema ni kweli. Bwana anataka kuinua na kusaidia Bwana. Haleluya, haleluya, sema tena amen. Ndio maana katika Mwanzo hiyo yenye tumesoma yanataka kuongea kitu kikubwa pale. Huyu ni Yusufu mtoto wa Yakobo. Bandugu yake walipomwona wakasema bwana ndoto. Neno mbaya walikuwa nayo, wakazika ndugu yao. Kitu kilituma Yakobo Bakaipakala damu ya kondoo, bakaipeleka na mongo yao mpaka kwenye mzeiko. Ndugu yetu nyama mkali amemraru. Ni kweli wala hapana? Ndio maana msoko hapa hawaritishake mtoto sababu mtoto rithisha mtoto kwa sababu unaona kwa msaidizi ya wengine. Mtu asiye kwa msaidizi ya wengine usijaribu kumsogea, hana maana, hana vale. Na shabaha yao walipomwona Yusufu baba anampenda, walipenda wamuchinje, walipenda waache Yusufu amepotea, lakini nakwambia Yesu atakusaidia. Haleluya. Naona familia ya Israeli ilikuwa Ahabu na Eliya, ni watu mmoja, kabila moja. Kwa bahati mbaya, mzee mmoja Mtahabu alipoanza kutembea tembea na roho ya mahangaiko, akawambana mwanamke wanamwita Yezebeli. Na huyo Yezebeli Ahabu akamwingiza mkizazi ka Israeli, mkaonekana manabii wanaziita Baali. Ni kweli na niamina, matata yaliyo mjamaa yenu mwangalie ni nani aliyoleta. Usipofahamu na kuelewa na usiposimama kama Eliya utapata shida. Bwana asifiwe sana. Sasa Eliya mpaka wa sababu ya Yezebeli akakamata manabii wa Baali, akakamata manabii wote wa Mungu, akawageuza wakawa manabii wa Baali. Nabii wa Baali maana yake nabii wa uongo. Unajua, nimeona lile neno ili ukamate Mungu wa kweli umsogeze ndani ya jamaa, si jambo rahisi. Ili ukamate Mungu wa kweli utoshe wizi mjamaa, utoshe uchawi, umasikini, kukataliwa mjamaa, lazima ujiandae kama vile Eliya. Haleluya. Mpaka ukaangalia mjamaa la kwenu, Ahabu mwenye aliingiza maneno, badada wanazalia nyumbani, familia yao. Ahaba akamwoa Yezebeli mwana haujui alikuwa analileta vyenye vimeingia mjamaa, umasikini mpaka watata wanalia usiku na mchana. Nani alileta kitu cha kusaidia? Eliya murewa, kuna siku nao watalia kama vile unavyolia, machozi yako itatoka na ya kwako na itatoka kesho. Haleluya, haleluya. Ndio maana sitaacha kutangazia masababu yote mabaya watoto yako na kizazi chako wanaikalako, ninakitosha kwa jina la Yesu. Pokea neema ya watoto yako sasa. Kama kuna mwenye aliweka kitofu akawa amekiweka chini ya mgomba, ninakizikula kwa jina la Yesu. Haleluya! Acha usimame kama vile Eliya. Utasimama hii mwaka, hata umesaraulika, hata watu wamekuacha, Yesu atakusaidia. Tena amen. Sema tena amen. Waliologa bisi yako, waliologa vya kwako, nakwambia tutajenga madhabahu ya kubomola kila mlozi na kila mchawi. Haleluya! Akawafuata, mutasita sita mpaka lini? Kama Mungu wenu anajibu, tutaangalia kama ni wao. Ni wakati wa kujigamba. Mungu mwenyewe tutapata hapa na agano tutafanya naye na mazao tutajenga na kutangazia Bwana hata kuacha. Lazima akushike mkono, akuvukishe kila milima. Sema ndio. Amen. Amen. So sema amen.
Ya dunia kwa kweli utafuatiliwa, pengine watasema, wengine wanasema badala ya ule Mungu ule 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 Mungu mwenye anajibu atajibu wewe, watu wataona kwa macho yao. Haleluya! Bakaikalisha mama, kuimba haitoshi, kuwa mwombaji kama mie haitoshi, kulala milima haitoshi. Badala ya milima umefanya agano gani na Mungu? Bwana sasa kuikala kama vile tunakaa haina problem. Badala ya kuikala umelifanya agano gani na Mungu wako? Watu kanisani wakamwimbia Bwana wakafanya nini? Mungu ni Mungu, anapofanya agano wewe neno lenyewe anakurithisha kila mtu yoyote alifanya agano, anamurithisha kitu wanaita eh? Amen. Akili njoo yenye Mungu anarithisha rafiki. Mungu hata kurithisha magari, mimi atakupa akili ya kuleta magari. Na kama wakati unafanya agano Ibrahim, akamwambia Ibrahim, agano langu alikuwa la bure. Nimekuambia kizazi chako kitarithi. Kitarithi nchi. Uliyekurithi wapate wanaume wazuri. Unawakutana wanasalia nyumbani, pengine hawaolewe. Unakutana wewe ni mtu kabisa, lakini maisha unakutana haipane. Pana kusema mkavu. Wala mwanaume mkavu, mnyumba kugombana usiku na mchana, mpaka anagombania nyama za mshingo na za masikio. Tafuta mtu aliye mafuta yenye anaweza kubandula kwenye ule ikala, unaenda mbali. Haleluya. Acha Elisha ni mwanaume. Moto ikashuka, ikaramba mazao ya Baali na manabii wakakufa. Elisha akasema, nimeona mtu mwenye siwezi acha, nimeona mafuta, lazima nifuatilie mpaka mwisho. Kuna mawezi na kuna chini na ulive hivyo. Amen. Haleluya. Yote mafuta, lakini yote haitumiki sawa sawa. Fika jioni, toleeni sadaka mtoto. Mungu akubariki. Unajua watu wanapenda mambo wanataka wilaya na hana agano ya hakika. Mungu akubariki tena. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Badala ya mili dolari, hakuna masikio tena ushakuwa masikini. Mili dolari ndio mwanzo ya utajiri. Ukianza pata saa 10, 20, 30, 40, maana uko tajiri. Kama uko mwagano utaendelea, kama hauna sita. Bwana asifiwe sana. Alipofika magharibi, Bwana, kuna jambo nataongea pale. Wenzao wamejikatakata, Mungu hapa hakujibu, Mungu hapa hakusema. Sasa sitaki mubebe Mungu kama na huyo. Sipendi mubebe Mungu mwenye hajibu. Napenda ubebe Mungu atakayefanya kazi katika maisha yako. Wakimuuliza Mungu wa Clovis yuko wapi, wamuone matendo. Na kitakachotuma na kuonekana ni kujua kujiweka madhabahu. Na zingine zote na zingine. Kila mmoja anataka sadaka mzuri, abakie kama vile alivyo. Na ukimaliza kwanza kujenga madhabahu, unasogea madhabahu. Bakwenu watakuuliza, jua nini mlitoa hii parcele? Wala ilikuwa kwenye utaelewa. Wenzenu wale wenyewe wanasema maneno yote mabaya, mtu mwenye alitoa sadaka mazao ya Mungu hapa. Wale watu wanabakia kama masikini, ule mtu anakwenda kuinuka, lakini unainukia kanuni. Bwana mimi siwezi kupata parcele yangu nitoe. Sasa unajua ulimwengu wa roho anajenga nini? Unajua ulimwengu wa roho watoto yake wataishia wapi? Unajua ulimwengu wa roho ataenda wapi? Siri tu madhabahu iliyo mzuri, kukulisha watumishi, kutukulisha ni sawa, haina makosa na kuwavaji. Ujenge kibanda kama hii. Acha wewe. Watoto wako hata kwenu hakuna nyumba kumi. Mchama hamuna deputy. Mchama hamuna komersa. Mwenye kwa anafanya komersa wa kwanza, mwenye kwa anakamata tomate Rwanda kwa tena siku 15. Njoo njoo mnasema huyu ni tajiri mchana. Nani atakujengea?
Alipojenga Eliya, alipomaliza naye akakusanya kuni na akachimba mfereji, akawaambia leo mumwange na maji ya mara tatu. Eliya akasimama. Haleluya. Niko nataka ujivunie Yesu. Nataka ujivunie Yesu. Watu wenye walienda mbali wakapata bale ni watu wenye waliingia madhabahu. Badala ya kuingia madhabahu unajivunia Yesu. Ukijivunia franga hazina maana. Ukijivunia cheo hakina maana. Na ukijivunia Yesu, Yesu anamsaidia. Nilikwambia Yesu kwa vyote, yuko avoka. Hivi uko na problemu, uko na samba, sijaacha kwambia kwamba ninataka kupatia avoka hiyo mchana. Wanamuita Yesu aliye hai, atakusambia. Hivi uko mgonjwa, ni daktari mkubwa. Yesu akisimama, hata kuna kitu ametoka ende, wamekatala hutapona. Na kutangazia leo Yesu atakuponya. Aseme Elia akasimama. Na mimi ndainua mikono mchana waliojua maisha yako. Kama kuna mwenye alikuloga, nainua mikono yangu, ateremko endelee, ashuke chini uinuke wewe. Amen. Amen. Eliya akasimama, moto ikashuka, eliramba na ile mawe na ile maji na mavumbi. Niko nakwambia moto yenyewe itashuka hapa, mai maombi tafanya itaramba kila uchawi iliyo juu yako, kila umaskini iliyo juu yako, kila chanzo mbaya yoyote iliyo juu yako. Haleluya! Situsema amen. Kaka, leo umeitika. Aha, acha Yezebeli. Yezebeli alitutenganisha. Kuya hapa tuikale tukule na wewe. Mchamani mwakupeleke pamoja. Muko wawili watatu au watatu akupeleke pamoja. Tena naona mko watata ulio kucheza pamoja kwa kwenu, kila mtu anacheza yake ngamo. Hakuna nguvu mnaweza pata kabla Yezebeli amebaikalia katikati. Hakuna nguvu na Yezebeli. Na Yezebeli wenu ni maskini. Yezebeli wenu hakuna uongozi. Mkisema mko na chef kama kumbe ni nyumba kuu. Anaogopa kufika mkono. Mkipata problem kwa nini mlikuwa mnasema so wewe. Wewe madhabahu mabaya yaishe kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Kilichomsaidia ni neno moja, alifahamu madhabahu iliyo mjamaa yake. Pira mezilo, ukisimama mjamaa na hujaelewa madhabahu gani iliyo ndani ya jamaa hautaweza. Elia alijua madhabahu iko ndani ya Yezebeli. Gideon alipojua madhabahu iliyo ndani yao akajua kama ni umasikini na yeye ni mdogo, maana yake mdogo wa pesa, mdogo wa kuongea na watu, mdogo hana njia. Eske wewe unajua madhabahu yenyewe inakutatiza? Okay, alipojua kama ndio vile viko, akakamata sadaka, akajenda kubomoa mazao ya kwao. Bwana ni pastor. Bwana dada, nani wako? Niliongea kitu kingine mpaka vumilia. Nani wanaweza kukamatia demande size wende? Mazao ya kwenu yote ishakameza ma puissance za baraka. Kila kwenu uko naweka wanakubali. Nani amsema? Kuna wengine saizi akimaliza gonjwa wako na madokta batapima tu, atafika kwa hospitali banamupitishia mbio mbio, banakupima leo utashinda hospitali mpaka magharibi, hauna mtu. Kuna mtu wa agano mjamaa, lakini Mungu akusaidie wewe mwenyewe unajua sasa kujenga wakipima mie kama huyu bwana watuambie ndio tunaenda, nani aliye maagano mwenye na franga za kupeleka? Na wewe unakataka kwenda kwa Mungu aliye hai. Watu gani Yonatana kani uliye naye atakayekupa nguvu? Mungu anafanya na watu wa agano wenye hawana maana. Agano ya kukula bukali na sombe. Agano ya kushinda mnaongea maneno yenye haina maana. Agano za mibonde. Sishindwa kwa jina la Yesu kanisa la Bwana.
Baba kwa Amerika. Ile ndio agano nataka kwako. Agano ya Mungu haijawahi swata. Elia atakulia mwa mjane na atalala chini ya mti ya mretele. Lakini siku moja Elia atasimama amwita hawa aliwaingiza maisha mabaya. Nani aliingiza familia yote maisha mabaya? Nani aliingiza maisha ya msipoolewa? Maisha ya kuishi maskini. Hii mchana Mungu akubariki. Soma pale kwa Yusufu nimalize, nipange kuzungumza mtoto. Ninataka sikia kitu kimoja kitoke kwako. Kiaguse moyo wako. Nataka jenga madhabahu. Hata ufungule sauti. Ili kizazi chako kipate kurisi. Uko na pendo wewe deputy na kuna aliyokuwa deputy. Nani alifungulaka ile agano ya kuwa deputy mchana? Nani alifungula kuwa medese mchana? Lazima ukimaliza unaomba. Diploma yako uliweka kama agano ya wapi? Nani alipokea? Nani aliwahi kuwa jeshi wa grande kama mchana? Ukienda kule utabakia tu bapora. Agano hivi ukitaka sasa wewe yenyewe jamaa iweza kupata na jamaa iwezi kubisha. Unajitahidi kuikala kwa Mungu aliye hai. Unajenga agano na Mungu na hakuna agano bila madhabahu. Utakapomaliza kujenga madhabahu, hakikisha ndani yako unafuatilia sasa madhabahu. Maseminari ziko naenda, maombi siku za makesho naenda, na uko namwambia Bwana, mama hakuna mwenye alikuwa deputy mchama yetu, mimi nilikuwa nimesoma politiki. Nasoma politiki aye. So utaona utakuwa jikuta kukomesa na ulisoma kwa avoka. Aye. Njoo ile COMESA ndio ilikuwa ya mama na baba. Haleluya. Ile COMESA njoo ilikuwa kama vile agano ya jamii. Bwana asifiwe sana. Bako nakutana daktari mwenyange liopereba kumangu. Hapa ngo 20 30. So unaona na vitu ya ajabu. Sasa ile sio kosa. Na uko na ruhusa wa kuikala maagano na masomo yako unapata pale. Me lazima ujenge agano na Mungu, uweke sadaka juu ya masomo yako. Uweke sadaka juu ya watoto yako. Shetani alisimama kwa Elia akamwima kutoa. Mwenzenu anasimamisha mvua, mimi anashindwa toa. Anashindwa jenga madhabahu. Kuweka Mungu wako kwa ndugu yako na washangazi na wayomba. Lazima hakikisha umejenga madhabahu Mungu ali hai. Mama anataka tabiri juu yako kwanza. Na ukifika pale kwenu tuna kanisa pale. Huo na tamle pale Lubumbashi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakuna agano yenye utakayofanya na kinywa bila utoaji. Iwe agano ya balozi, iwe agano ya Mungu, lazima unatoa. Si tu agano za balozi ba jamaa za kwenu. Saa hizi wako wanawinda watoto, wako wanawawinda wenyewe. Usipokuwa maagano na Mungu, shida inaweza kutokea. Ndio maana niko nakwambia mama, ile agano. Soma pale nimalize, niseme maneno 10 niachane na watoto wa Mungu tupate kuenda nyumbani. Mtu wa agano ndio niko nakwambia, anaweza teseka, wanamsumbua, wanamhangaisha. Mimi kwa hangaika yangu kunichamba kwangu sina woga. Bali chamba mtu wa agano haiko ndio watu wako kuna chamba. Bali sema mtu wa agano haiko ndio wanasema. Ndio yenye wako wanasema sina woga juu yako. Sasa Mungu mwenye wa agano, mwenye unaikala maagano yake, atapambana vita. Amen. Wewe sio kawaza, unaanza agano na Mungu, unaanza ikomesa, unaanza ulikuwa kwenu kwanza hakuna mwenye aliwaingia mguvernema awe ministre, basikie tu umekuwa ministre. Wataenda kwa ile mti ya kaburi ya batate. Wataipiga kwa mara 20. Na wako wanasema jina la kitovu. Na ile kitovu wanaenda kitosha mpaka msongi kule yule wanatia pamoja. Tarara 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 msimbili wanasikia no huyu bwana hajui kuongea mwana. Ongea. Mwenjo mnatafuta mko na wazi. Kuna watu watapostiwe huko. Kuna wengine mbele na mbali. Neno la kwanza mwanze shanda kuingia kwa sababu ya Mungu aliye hai.
Msije mkajiandaa kabla mumeanza. Malevetwa haiko utajiandaa, anza jiandaa leo. Nitakufundisha, nitakuuliza, mama yako aliwahi ongoza? Hapana. Hakuna mwenyewe aliwahi kuwa chef de localité ile village yenu mwenyewe mjoona. Hapana, wote walikuwa wale wanasema Yesu. Ninakuuliza sasa, ninaangalia kumama kizazi cha mama, sababu kuna mara ya kumama inaamkia. Kumama yako hakuna mwenye aliwahi ingia gouvernement akatumika. Unaniambia mbona kuna mmoja, lakini nakamatilia. Fanya examen. Unaona hawakuitaki. Maana yake walikuwekea mipaka kwa sababu sasa wanasema hivi ile kitofu. Bukiana wetu tunatia hii kitofu mwai msongi kule yulu asitokeke mwai msongi. Sasa wabatu ukifika huku Goma, haone kama utarudia kumsongi yako kule. Kuna ogopa ninapoona mtu si tu bali wenyewe walikuwa mweneo za kuwinda nyama. Oh, mwenjo mlikuwa kwa ile eneo ya Kamituga, Walikale, sijui wapi mnawinda ngila. Wale walipandaka watoto wa musika. Mu ngambo za Kisangani kule ahe. Wale walipandaka watoto kungila. Ngila tu. Mnofu ya kushindwa ya ngila anapanda ba musika yote basi olewa. Na ndio sasa wamefika hapa unaanza Paulo anakuambia leta sadaka mazao ya Mungu aliye hai, utoke mahali maisha ya ngila. Oh, Paulo anataka vimba tumbo. Maraba, hii kanisa haiko tumbo hii. Hii ni mazao makubwa utajenga we mwenyewe. Sasa wenyewe walishindwa kuelewa Mungu ameima watu kutoa sadaka kwa sababu anajua mkitoa sadaka kwa Mungu aliye hai mtakuwa matajiri. Hata iko hapa kwetu si wenyewe. Kongo yote mzima, Afrika, ufasi yote, bakisikia kama mtu anaweka sadaka kwa madhabahu, banaanza kutamka neno ya kwamba asema hapa ni watu. Ninakuuliza, na mgongo iko wapi? To. Sababu hawezi enda mbali friend. Ukumbuke mwanamke wa Sarepta alikubali akaona mafuta yaliyojaa Elia. Alipomuona akasema, omwe ni hii kopo imoja ni yangu na watoto ya. Sema utanipa nikule ukufe. Badala ya pale iko anakula, iko anakula, peti iko anaangalia. Musa anamaliza mgao. Ni kweli najua na mili dolari. Ni kweli najua kuna saa mili dolari. Lakini ile di dolari kama yo yenyewe alikuwa nayo, ungeiacha kwa sababu Mungu angelikusaidia. Havitoshi. Sadaka shetani ameifungia barabara. Sana jua mama akitoa sadaka ataolea kubwana mwenye iko kabwana. Dada mwenye acheke sadaka anaolewaka na kabwana. Na kiana nana wa kabibi. Kabibi ajiongee. Kabibi ukimpatia franga aweke anaharibisha. Kabibi aji vitu vyenyewe vinaisha kafale na vyenyewe vinaendelea. Kabibi yeye akikutana kila kitu ananuaka, hajuake ya kesho ni nini wala ya leo ni nini. Ukiwa kabibi una problem ya stress. Unaweza Mungu atazikula. Una mwingine anasema pastor mtu atakula zile sadaka. Hey. Sitatoa tena. Franga zenye mnatoaka tuko tunazijenga hapa. Mkinipatia ndizi ya mimi naikula. Maraba usiko ulishinda zileta wala zingine zote zikulake zile nazikula. Hapa. Mungu amenituma niwaelezee kwamba niwape mausia. Nyinyi kanisa mwenyewe mko nashinda hapa leo. Lazima tunataka kutafuta tumjengee Mungu. Mbele nigusesha mimi. Bwana asifiwe sana. Na Mungu yuko anatafuta tu batu 10 ndio banataje. Sasa nyie mtabakia. Usiniambie uliwahi toa. Usiniambie mlifanya maenvelope bila mimi sijui. Mimi Mungu amenituma batu. Usiniambie uliwahi uza kiwanja. Watu wengi walitoa viwanja vyao na tukaviweka kwa hii kanisa liko hapa. Wengine tulitoa kama viti. Wengine wakatoa na silipe zao.